Tuna Waadventista ambao wanaamini kwamba Mungu anapatikana hapa tu siku ya Sabato. Kwa hiyo akiwa hapa havai cheni, havai heleni. Kutana naye posta siku ya Jumanne. Na mimi sisemi wala argument yangu sio kuvaa au kutokuvaa. Kama wewe unaamini kwamba cheni na heleni zinavaliwa posta, zivae mpaka hapa, maana huyo Mungu aliyeko hapa, huyo huyo anakuona mpaka wapi? Kwa hiyo kama umeamua kuvaa na uko convinced ndani ya moyo wako kwamba ni kitu sahihi kufanya, wacha kushika taratibu za dini pasipo kumjali Mungu. Vaa hapa kabisa, piga cheni zako na heleni zako na uendelee na maisha yako. Lakini kwa kuwa tunaamini Mungu yuko hapa tu, hafiki kule. Ndio unakuta sasa mdada wa Kiadventista, na mimi hapa I'm not talking about these issues, ninawapa mifano. Amevaa jinzi Kariakoo. Akifika hapo anatoa mtandio anafunga, maana anawahi mazoezi ya kwaya. Halo, naongelea wa Magomeni, nyie wa Kimara mlishatoka huko. Mimi sisemi kwamba kuvaa suruali au kutokuvaa sio hoja yangu. Hoja yangu ni hii: kama unamheshimu Mungu hapa na huamini kwamba unapaswa kuvaa suruali hapa, mheshimu Mungu huyo hata Kariakoo pia. Na kama ndani ya moyo wako and your conscience is clear kwamba unaweza ukavaa suruali Kariakoo, usihangaike kufunga mitandio. Njoo tu ufanye mazoezi ya kwaya, uponde safari yako uende mbele. Mungu hakai katika hekalu zilizojengwa na mikono ya wanadamu. Hapa unaimba siku ya Sabato na lesoni unachangia, mambo ya Mungu unayasema hapa. Na Jumatatu uko kwenye guest house, huko nako Mungu anakuona. Lakini kwa kuwa sisi na watu wa Athene hatuna tofauti, tunaamini God is confined to this building.